Ya watu hao 9, wanaume walikuwa ni watano ambao watu wazima ni wawili na watoto watatu pia wamepoteza maisha wakiwa wa kiume. Lakini pia wamepoteza maisha wanawake wanne ambao wote ni watu wazima.
Majira ya saa 9:45 ilifika katika mlima Kondwe ambapo iliserereka kwa umbali wa zaidi ya mita 150 kabla ya kuserereka kutumbukia katika korongo kubwa lenye kina cha mita zisizopungua 75.
Nichukue nafasi hii kwanza kuwatakia uponaji wale majeruhi 30, wapone mapema ili waweze kuendelea na shughuli zao za kiuchumi. Lakini nitumie pia nafasi hii kuwapa pole sana wote ambao wameguswa na vifo vile 9 vya Watanzania wenzetu ambao kwa sasa wako mochwari ya hospitali ya mkoa. Niwape pole sana na Mwenyezi Mungu awape utulivu.
Kwa kuangalia haraka haraka pale, dereva alikuwa spidi kubwa, lakini nilijitahidi kadri ninavyoweza. Sina glavo, ila niliona wale ni binadamu wenzangu. Nimefiwa mikononi watu kama wanne hivi mikononi mwangu katika jitihada za kuwaokoa. Maiti zilikuwa ni nyingi, ila kifupi inasikitisha, ajali ni mbaya.